Binti, hili kampuni limejaa nafasi, lakini kunaweza kukawa kuna nafasi ya upendeleo kutokana na jinsi ambavyo mwenyewe utajiongeza. Na labda wewe hapo una fani gani ambayo unaiweza?
Naweza kusuka na kuimba.
Sawa, yawezekana unaweza kusuka na kuimba, lakini sisi hapa tunahitaji sifa ambazo zimejichanganua zaidi. Labda nikuulize hivi, je, unaweza kutumia kompyuta?
Hapana, siwezi.
Na kama mtu labda atasema akufundishe, upo tayari kujifunza?
Mimi labda nijaribu kitu kingine ila sio kompyuta. Najua hiyo sitaelewa kabisa.
Basi nikuulize, kama akija mgeni unaweza kumkarimu, labda kumkaribisha, asipopenda bidhaa yako, kumshawishi ili aipende na vitu kama hivyo hapo. Na labda swali la ziada zaidi, kama umeshawahi kufanya biashara ya duka, kumuuzia mtu, kumbembeleza mteja ambaye alikuwa hataki kununua na akanunua.
Hiyo hapana. Yaani mimi nikae nianze kumbembeleza mtu, hiyo siwezi kabisa.
Sasa dada, wewe unafikiria labda hapa kwenye kampuni tutakupatia kazi gani?
Kama hamna kazi ya kufanya, basi sio lazima nifanye kazi hapa.
Basi wewe wala usijali, mimi nitajaribu kukukeep busy kidogo hapa kazini kwangu. Utakuwa unaingia humu ofisini mwangu, unatoka, unajaribu kuyazoea mazingira, huku unalipwa mshahara. Blaza, mbona unaingia kwenye ofisi za watu bila kusalimia? Samahani mkubwa, unajua ni kutingwa. Kwa hiyo hapo ndio umesalimia? Shikamoo. Ehe, vipi mwenzangu, na shati lako jekundu kama umekuja Valentine Day. Ehe, una uzoefu wowote? Ndiyo, nina uzoefu mkubwa sana. Kwanza nilipokuwa chuo, nilikuwa nikitunza maktaba ya chuo. Pili, wakati nimemaliza chuo, nimeuza sana library ya mama mdogo wangu. Ndio huko ulikuwa unaiba pesa ili ununue mashati mekundu. Kiasi kikubwa kabisa ambacho umeshawahi kuiba ni shilingi ngapi? Mheshimiwa, sikuwahi kuwa mwizi kwa sababu mimi tokea naanza kuuza duka la mama mdogo wangu alifanikiwa kufungua maduka mengine matatu kama hayo. Mbona unaonekana kama unajiamini sana? Watu kama nyinyi nina uzoefu na nyinyi, huwa mnakuwaga wezi sana. Halafu pia huwa mnahisi hizi kazi kama za baba zenu. Haya, embu niambie sifa yako nyingine ya ziada. Nina uwezo wa kuongea lugha nne, yaani Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa pamoja na Kireno. Kireno, wewe unahisi utakuwa unahudumia Wareno humo? Hebu fanya kitu kimoja ndugu yangu, tafuta milioni 1 niletee hapa, kisha upate hiyo kazi.